Rajabu Kahali, Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Bakhresa, Konde Boy call him number one, Super Baba Poshi Queen, CEO wa Konde Music Worldwide, kiboko ya roho mbaya. Ni miongoni mwa vijana ambao kiukweli ukisikia wasumbufu wa mitandao basi ni Harmonize. Lakini ukija kuzungumzia tasnia ambayo yeye anaifanyia kazi ni mtu super kabisa, bonge moja la msanii, bonge moja la kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine hakuna awaye yeyote ambaye hafahamu ubora wake. Kwa kipindi kirefu kidogo watu wengi walikuwa wanahisi ukaribu wa Haji Sunday Manara na Diamond Platnumz basi unatengeneza uadui ama kutokuwa na urafiki na Harmonize, lakini kupitia Young Africans ile tofauti bana imeenda kuondoka. Sasa hapa ndo narudi kwenye misemo ya Konde Gang FC akiwemo kina Taita na mambo kadha kadha kwamba Harmonize ni kama maji, usipomnywa utamtumia kwa aina yoyote ile ya matumizi yako binafsi. Sasa Haji Sunday Manara ameshare picha ambazo zinamuonyesha akiwa na Makonde pamoja na video ambazo zinaonyesha akiwa na Konde Boy Jeshi mwenyewe, Jeshi akiwa ametinga na ile Balenciaga yao matata ambayo imetrend sana hivi karibuni kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii mara baada ya Diamond Platnumz kuigawa hiyo kiatu bwana chenye thamani ya zaidi ya milioni 3 akiwa ana perform kule Spain, na imeonyesha kwamba ni miongoni mwa vitu vyenye gharama, lakini it's not a story today. Kikubwa ni kwamba Haji Sunday Manara amesalenda na ameonyesha dhahiri kabisa kwamba Makonde si jambo la, I mean, si mtu wa kumchukulia poa poa, anapoamua jambo lake huwezi kumzuia. Aliweka picha kadhaa ambazo zinamuonyesha akicheza goma jipya ambalo Harmonize ameliandaa kwa ajili ya Young Africans, klabu yake ambayo anaipenda na amekuwa akishabikia kwa muda mrefu, na kuandika caption inayosomeka hivi: Hamo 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 hamo. Amemuita kama mara 4 hivi, akasema wewe ni balaa kubwa mno, hii sio nyimbo, ni kivambo. Imechukua nusu saa tu kutengeneza hii pini ya karne. Akaweka alama fire. Imagine inatokea jitu lina shiba njegere pori linasema chinga anavuta msuba, anawezaje kwa hili dude aliloliachia leo? Aisee, akasema haya na nyie walanguzi, nasikia mmekuja na tangazo la ulevi, ukinunua nne tiketi bure. Kwa hiyo ile sold out au so, ya, kwa hiyo ile sold out au sold in, bora mngesema sold colos. Akaweka shame on you Manyigu, akaweka alama hiyo. Na tunafahamu kwamba Haji Sunday Manara amefunguliwa rasmi kutoka katika kifungo chake kile, na ni ngumu Haji Manara kupita hivi hivi asiwaseme Simba Sports Club kwa sababu ndio wenyewe ambao wamekuwa na uadui, I mean, amekuwa na utani wa muda mrefu, kwa sababu tunafahamu Simba Sports Club pamoja na Young Africans wao si maadui, ni wahasimu ndio, lakini ni wale wanasema watani wa jadi. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi wanatakiwa kukifahamu. Sasa hayo ameyazungumza Manara kuonyesha appreciation kwamba ni kwa kiasi gani Harmonize si mtu wa kumlinganisha na mtu. Na kingine amesema ameenda kinyume na kumtetea kwamba wale wanaosema Harmonize anavuta msuba wabadili kauli bwana, kwa sababu angekuwa anavuta msuba asingekuwa na uwezo wa kuandaa kitu kama kile ambacho amekiandaa. Sasa hebu tuone kwenye comment, kwenye ulimwengu wa comments watu wanamwambia nini Haji Sunday Manara juu ya kile alichokiandika, mambo ambayo ameyazungumza. Na ukiangalia baadhi ya comments ambazo amezipini hapa juu ni ya Harmonize mwenyewe na ya Dorothy Caroline. Ya Harmonize aliyoipin pale juu ni ya Harmonize ya kicheka ambayo ina replies kibao, lakini pia nyingine ni ya Dorothy. Anasema wanasema ukilewa sana wanakuwekea ticket kwenye mfuko wako. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ameipini kwa sababu anawatania Simba Sports Club kwamba wanauza tickets kwa mafungu za ulanguzi alafu inaonekana ni sold out. Kikubwa ambacho Haji Sunday Manara anasahau kwamba zile tickets zinanunuliwa mtandaoni. Kwa mtu hata kama atazinunua kwa mafungu bado atakuwa ameshaingizia kipato club. Haijalishi ataenda uwanjani au hataenda, Simba wao wanachohesabu ni sold out, tayari pesa imeingia mfukoni kwao. Sipendi niingilie sana huko, wanajua wao wenyewe wenye michezo. Mwingine akasema Mwingine amesema Mondie, viatu ulivyotupa hivi huku. Mwingine akasema una hasira sana na Simba kujaza uwanja, pole baba. Mwingine akasema wewe mbona huvai jezi? Mwingine akasema afu mtandaoni ukitaka kununua ticket zipo and sold out gani? Sasa huyu ni mwongo kupita kawaida, kwa sababu ukipita katika mtandao hupati tiketi za Simba. Mwingine akasema sold out ya Simba inakutekenya sana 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 sana, zungumzia yenu. Mwingine akasema yaani mwaka huu mpaka uchanganyikiwe, mzungu utacheza hadi chiriku. Mwingine akasema eti Manyigu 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 anakunyima usingizi kila uchao. Mwingine akasema kula nao sahani moja Bugatti, hakika umerudi. Mwingine akasema Yanga bingwa. Mwingine akasema utavua mpaka suruali na hawajazi uwanja. Hutoamini ujaza uwanja ile sifa ulikuwa nayo Simba Sports Club peke yake. Huko Yanga si waendaji uwanjani. Hujiulizi ni timu ya namna gani ambayo haifanyi vizuri sana lakini bado uwanjani watu wanajaa. Simba inapendwa kutoka moyoni, tofauti na huko waganga njaa ni wengi. Mwingine akasema ila kweli Zungu huna akili kweli kweli, hujui hata kujiongeza jamani, na hujiongezi kabisa. Kwa hiyo ni mbinu imetumiwa na hiyo kampuni kuuza bia na sio Simba. Sisi Simba tushauza tiketi zetu, na kama amenunua 100 ni yeye, acha ushamba bro. Mwingine akasema slide ya mwisho hujafikiria bado, hongera, lakini umeendelea kuwapa promo kampuni husika ambayo umeiweka hapo. Mwingine akasema posti ya mwisho sina mbavu. Mwingine akasema ukinunua 4 unapewa na tiketi bure, ila Manara jamani. Mwingine akasema kojoka lale Bugatti, mpenzi wako anakusubiri kule, ndio maana unachoka unashindwa kufanya chochote mwisho wa siku. I say. Mwingine akasema niko hapa kwa ajili ya fact. Kiingilio cha chini tiketi za tamasha ni shilingi 5,000. Je, bia moja inauzwa bia gani? Na je, kama mtu akichukua bia 4 atakuwa ametoa shilingi ngapi? Na je, atakuwa hajakidhi vigezo vya kupata tiketi ya shilingi 5,000? Kama bia moja ni buku basi itakuwa 4,000. Ni shilingi 4,000. Hapo Simba watakuwa wamefeli. Ila kama bia moja ni 2,000 basi mteja atapata ticket, lakini pia muuzaji wa bia atabaki na faida. Fact iko hapo, twende kwa hesabu tu, sio kuumiza akili. Mwingine akasema sold out Colos. Haya bwana, na mengine mengi. So hii post ya Haji Sunday Manara imeenda kuamsha hisia tofauti tofauti. Wapo ambao wanamuunga mkono, wapo ambao wanampinga. Lakini ikumbukwe kwamba Young Africans mashabiki zake bado wanalia na Ali Kamwe, bado wanamuhitaji Ali Kamwe, wanaomba Haji Sunday Manara apangiwe majukumu mengine kwa sababu ameshakuwa mkongwe na anajua namna ya kuishi ndani ya clubs, kwa na mambo mengi ya kufanya, anaweza kafanya namna nyingine yoyote ile. Lakini kwa upande wa usemaji wengi wanamuomba Ali Kamwe aendelee kubaki pale mwenyekiti wa wasemaji. Lakini vipi kuhusu wewe, unalizungumzia je hili swala la Manara kumaliza tofauti na Konde Boy? Hawakuwa na tofauti in such, lakini kwenye moja ya press ambayo mimi naikumbuka, alizungumza Haji Sunday Manara kwamba amekuwa akijitoa sana katika events tofauti tofauti, amekuwa akiwaalika Alikiba na Harmonize, lakini wanamwangusha. Hivyo yawezekana asitokee tena wala asiwaalike tena kwa sababu huwa hawatokei katika mambo yake. Hii ni Hatua TV, Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki video zetu. Hatua TV with you everywhere.